Nilizungumza na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa na ni namna gani watasaidia wakulima katika kipindi hiki.
Zao la chai tulikuwa tunafanya minada, tunategemea minada ambayo ilikuwa inafanyika nchini Kenya, lakini sasa hivi Kenya wameshasimamisha na wameshafunga mipaka. Kwa hiyo athari imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi minada haiendelei. Kwa hiyo ina maana hili zao la chai sasa tumesimama, lakini kama serikali tumekuwa tunapambana kutaka kuanzisha sasa minada iwe inafanyika hapa kwetu pale Dar es Salaam. Tunakuja na mfumo mpya wa online system ambao tunaita TMX, Commodity Exchange Market. Tunataka kutumia huu mtindo wa kuuza mazao yetu nje ya nchi ili kusudi mtu mahali kokote kule aliko hahitaji kusafiri, kwa sababu kinachoonekana sasa hivi katika biashara za kimataifa bado ziko wazi ni kwamba mizigo inaruhusiwa kusafiri na baadhi ya meli zinaruhusiwa kusafiri, na nimefurahi sana nilipoona hata juzi ATCL nao wamesema wanaanzisha ndege moja inakuwa ni ya mizigo. Mimi nafikiri kwetu sisi ni fursa hii.
Na katika chai hapo sasa, kuna kiasi gani cha chai kilichopo hapa nchini ambacho kilitakiwa kiuzwe kwa kipindi hiki?
Kuanzia Novemba mpaka hadi Machi mpaka kuja kwenye Mei ndio kipindi ambapo mavuno yanakuwa ni makubwa sana, kwa sababu mvua ni nyingi. Kwa hiyo unakuta kwamba hata ustawi wa chai unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndio kipindi chake hiki cha mavuno. Sasa wakulima wadogo wadogo wale ambao ni outgrowers ambao wanalima maeneo mbalimbali, wale ndio athari inakuwa ni kubwa pale ambapo viwanda vilivyopo haviwezi kununua chai yao, ina maana inakuwa imeharibika, inatupwa. Lakini pale ambapo viwanda vitakuwa na uwezo wa kununua chai zote zinazovunwa na wakulima, athari inakuwa ni ndogo, kwa sababu wakisha viwanda vikinunua vinaenda kuichakata, vikisha ichakata vitaihifadhi na baadaye vitakuwa na uwezo wa kuuza mahali popote pale.
Wakulima sasa hawa ambao walikuwa wanalima chai, kahawa waliobakiwa nayo na wengine wenye korosho, wafanye nini katika kipindi hiki?
Wale wa korosho tumeshawaambia na tumeshakaa nao, tunafanya michakato ya kuhakikisha korosho zao zinapelekwa kwenye viwanda. Sisi kama serikali tunasimama katikati kuhakikisha kwamba wakulima hawadhulumiwi. Wale wakulima ambao bado kahawa zao hazijauzwa wawe na subira, bado tunalifanyia kazi. Utaratibu mkubwa ni kuwatafuta wanunuzi wa moja kwa moja, yani ile soko la moja kwa moja, direct selling. Lakini ya mwisho tunaongea na balozi zetu mbalimbali zilizoko katika maeneo mengi ya watu wanaoweza kununua bidhaa kutoka kwetu, wakituambia sisi tutashirikiana nao kuhakikisha tunafunga mikataba na tunawapelekea mizigo na kitu chochote wanachohitaji kutoka hapa nchini.
Hata hivyo, bado kuna neema kwenye mazao ya chakula kutokana na uhitaji mkubwa katika maeneo mengi ndani na nje ya nchi.
Na sisi tunafikiri kwamba ni fursa nzuri ya kuweza kufanya mazao kama chakula, mboga mboga, matunda, hayo yana nafasi kubwa sana. La pili, hata mazao ya chakula ukiondoa matunda na mboga mboga, hata mahindi, hata mchele, labda ndizi na vitu vinginevyo tunauza katika maeneo mengi. Wengine wanauzia Uganda, wengine wanauzia Rwanda, wengine Burundi, wengine huku Zambia, wengine Mozambiki, zingine tunapeleka Ulaya kutumia ndege, kwa kutumia magari. Zote hizi zimekuwa zikisafirisha mizigo.
Katika hatua nyingine, Waziri Hasunga amesema uigizaji wa pembejeo nje ya nchi umeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na bei kupanda na uzalishaji kwenye soko la dunia kushuka. Esther Malista, Azam News, Dar es Salaam.